Ya matibabu ya wanachama yaliyotolewa na bima ya kitaifa ya afya ya NHIF yamepungua kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 15. Malipo yaliyotolewa na bima hiyo yameshuka kwa kina cha shilingi bilioni 4.5 katika mwaka uliokamilika mwezi Juni, kutokana na wagonjwa kususia kutafuta matibabu hospitalini kwa kuhofia kuambukizwa virusi vya korona. Haya yanajiri wakati idadi ya Wakenya waliotafuta matibabu hospitalini imeshuka kwa zaidi ya asilimia 60. Wallace Kimathi anaeleza zaidi.
Tarakimu za bima ya NHIF zinaashiria kuwa zaidi ya bilioni 52 zilitolewa kama malipo ya matibabu ya wanachama, haya yakiwa ni malipo ya chini yakilinganishwa na shilingi bilioni 56 zilizotolewa kwa hospitali na bima hiyo katika mwaka uliotangulia. Upungufu wa malipo hayo umeandikishwa katika mwaka ambao Wakenya wengi wamelazimika kujifungia makwao na kupunguza kwa kiasi kikubwa mahusiano ya kijamii kwa kuhofia kuambukizwa virusi hatari vya korona. Wakenya waliotembelea hospitali katika mwaka mmoja uliopita walipungua kwa asilimia 60.4 na kusababisha kiasi cha malipo hayo ya matibabu kutoka kwa NHIF kupungua kwa asilimia 8 kutoka milioni 4.7 hadi milioni 1.87. Kwa muda sasa, watoaji bima za matibabu wamekuwa katika mizozo ya mara kwa mara na wasimamizi wa hospitali za umma na zile za kibinafsi kutokana na madai ya ulaghai wa madai ya malipo na bima za wagonjwa na bili zilizowekwa juu kupita kiasi. Idadi ya wagonjwa wanaotembelea hospitali kwa matibabu ya haraka ilishuka kutoka kwa watu milioni 2.81 hadi kufikia milioni 1.23, huku wagonjwa wa kulazwa wakipungua hadi 600,300 kutoka kwa milioni 1.5 hapo awali, jambo ambalo limepelekea upungufu mkubwa wa malipo yaliyotolewa kulipa bili za wagonjwa waliosajiliwa na bima ya kitaifa ya NHIF. Mara ya mwisho malipo ya NHIF kwa hospitali yalipungua ilikuwa ni miaka 15 iliyopita, wakati yalipungua kwa shilingi milioni 8 katika kipindi kilichokamilika Juni mwaka wa 2006. Wagonjwa wote walikaa hospitalini kwa kiwango cha wastani cha siku 2 kulinganishwa na kipindi cha awali ambapo wagonjwa walikaa kwa wastani ya siku 3.8. Mabadiliko sawa yamerekodiwa na watoaji bima wa kibinafsi nchini ambao wamefurahia faida kubwa ya bilioni 1.3 katika kipindi kilichokamilika Disemba mwaka jana, ikiwa ni afueni baada ya hasara ya zaidi ya milioni 75 waliokadiria katika kipindi cha mwaka wa 2019. Data za mamlaka ya kudhibiti bima nchini IRA zinaonyesha kuwa malipo yaliyotolewa na bima zote nchini yalipanda kwa asilimia 3 kufikia bilioni 21, huku malipo yaliyotolewa na wanachama kwa bima hizo nayo yakiongezeka kwa asilimia 6 kufikia bilioni 44.9. Hata hivyo, upungufu wa wagonjwa waliotembelea hospitalini na vituo vya afya umeleta hasara kwa hospitali hizo ambazo zimerekodi vipato vya chini tangu janga la korona lilipofika nchini mwaka jana, hasara ambayo imepelekea wafanyikazi kuachishwa kazi na mishahara kupunguzwa. Kupunguza malipo yaliyotolewa na NHIF pia kumeisaidia bima hiyo kupunguza mzigo wa kiuchumi wa hapo awali kutokana na idadi kubwa ya wanachama kususia kulipa malipo ya kila mwezi kwa bima hiyo na kupelekea kupungua kwa kipato cha NHIF. Kufikia mwisho wa mwezi Juni, NHIF ilikuwa na wanachama zaidi ya milioni 10 na wengine milioni 13 inayowalipia ada za matibabu hospitalini, takwimu sawa na asilimia 49.3 ya Wakenya wote. NHIF imesema takwimu hizo zinatatanisha kwani zinaashiria kuwa idadi kubwa ya Wakenya hasa wa kipato cha chini wanalipia matibabu bila bima na wamo hatarini ya kukosa kupata matibabu wanapoyahitaji kwa dharura. Katika sekta ya ajira rasmi, Wakenya milioni 4.5 wamesajiliwa huku milioni 5.6 wakiwa wamesajiliwa na NHIF katika sekta ya jua kali. Licha ya wanachama hao kufikia milioni 10, asilimia 50 tu ndio imekuwa ikitoa malipo yake ya kila mwezi, jambo ambalo limeathiri mapato ya NHIF. Idadi kubwa ya wanachama wanaosusia kutoa malipo wapo katika sekta ya jua kali, na NHIF inasema sababu kuu ni athari za janga la korona kwa biashara ndogo ndogo nchini. Kususia malipo kumepelekea malipo ya wanachama kupungua kwa karibu shilingi bilioni 1 kwa mara ya kwanza katika miaka 18. Kenya inatarajia kufikia lengo la kutoa bima ya matibabu kwa kila mwananchi kufikia mwaka ujao, na serikali ya Rais Kenyatta inaitaka NHIF kuwezesha lengo hilo. Wallace Kimathi, Look Up TV, Nairobi.